Sheria za maisha ziko katika neno la Mungu. Na katika neno la Mungu, Mungu sababu ya kutupa maandiko matakatifu ni ili tujue jinsi ya kuhusiana na yeye. Ni mimi na wewe ndio tunatakiwa tubadilike. Neno halibadiliki. Anasema yeye anenaye kwa lugha haneni na wanadamu, bali ananena mambo ya siri katika roho yake. Kuna jambo limeandaliwa kwa ajili ya wale wampendao. Mungu anakusubiri kule patakatifu pa patakatifu. Omba, vuka mwili, vuka nafsi, ingia rohoni. Anakusubiri akwambie, mwanangu, haya ndiyo mambo niliyokuandalia kabla hujazaliwa. Haya ndiyo maisha kwa ajili yako. Hii ndiyo kazi kwa ajili yako. Kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Alikuwa pia anatafakari neno. Anasema kwa midomo yake ana declare, anatangaza, anafurahia moyoni mwake, halafu anatafakari neno. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Isomee mwenyewe Zaburi ya 119. Inabariki sana ukisikia jinsi Daudi alivyokuwa anafurahia neno. Likamsaidia nini? Angalia mstari wa 97. Anasema sheria yako naipenda mno, ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Logos ina power ya kukupa hekima. Soma tu neno. Soma neno, soma neno. Oh, linakupa hekima. Anasema limenipa hekima kuliko adui zangu. Neno, penda tu Biblia yako. Oh rafiki, usikose Biblia. Ni kitabu cha thamani kuliko vyote, lazima uwe nayo. Lazima uwe na Biblia yako. Ukisoma Biblia inakupa hekima kuliko adui zako. Haleluya. Mstari wa 99. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Anasema nina akili kuliko walimu wangu. Kitu gani kimemfanya awe na akili kuliko walimu wake? Anasema ni shuhuda hizo. Ni shuhuda hizo ndizo anazozifikiria yeye. Anatafakari neno, neno. Mstari wa 100, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. You want to be wiser kuliko wazee? Unataka kuwa na hekima kuliko wazee? Angalia neno. Angalia neno. Hallelujah. Hallelujah. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Nadhani Daudi alikuwa na tafakari. Ukisoma hii Zaburi unagundua kwamba Daudi wakati huo hakuwa nyumbani. Nadhani ni kipindi kile yuko ugenini akiwa amemkimbia mwanae Absalomu. Akiwa ugenini akawaza yote yatokea ni kwa sababu gani? Akajua ni kwa sababu hakuwa ameliangalia neno vizuri. Aka develop addiction kwenye neno. Akaanza uteja kwenye neno. Akawa teja wa neno. Kukawa ndio kutafakari kwake mchana kutwa. Akiwa pale anasema, I've gotten smarter. Nimekuwa na hekima kuliko adui zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa na hekima kuliko wazee. Nimewapita na wakufunzi wangu. Bado yuko kule. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia mbaya, na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo neno la Mungu, hii ni logos. Mungu ametupa neno ili tuzinyooshe njia zetu, tubadilishe mitazamo yetu, tubadilishe fikra zetu, ili tujifunze njia za Mungu.
Unajiuliza sasa, nimekuwa Mkristo, ninaishije maisha? Kiongozi ni neno, litakuonyesha unaishije kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maisha mapya. Kama umeokoka wiki hii, umeokoka mwezi huu, kitabu cha kukuelekeza utaishije katika haya maisha mapya ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Niliwaambia nilipookoka, hakuna kitu kiliniudhi mimi kama umaskini. Miaka ile Ukristo ulikuwa unaambatanishwa hasa ulokole na umaskini. Kila aliyeokoka ni maskini. Kanisani waliovaa viatu na wahesabu, wengi wana viraka. Nilikuwa nasikia vibaya. Mnaanza kushuhudia mko na kale ka megaphone namna hii, mwingine ameshikilia mkungu wa betri huko. Wengine mwingine anaongea, mwingine kazi yake anakandamiza betri huko. Mwingine anaongea, maana betri zimeruka. Nilikuwa nasikia kukasirika. Hii hali namna gani? Tumeokoka sisi ndio watoto wa Mungu, ndio hivi. Lakini nilikuwa sijui ni namna gani. Oh, hallelujah. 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 Siku moja nikakamata kitabu kimoja kinaeleza, niliwaambia ni Benny Hinn alinifundisha habari ya mafanikio. Kinaeleza jinsi, kinaitwa Biblical Road to Blessings. Kinaeleza jinsi gani mtu anaweza akapata fedha. Yaani usiku nilisoma kitabu naona kama nyumba yote inazunguruka namna hii. Yaani niliona kama nimekamata mali mengi. Nimeshika mali mengi. Nikasema ya. Mtoto wa Saidi sasa amechomoka. Kwa siri hii mtoto wa mzee Saidi amechomoka. Mtoto wa mzee Saidi sasa anatoboa. Sema amen. Hallelujah. Ilikuwa ni kama mali mengi. Hii ni logos, ni standard for living. Ni kitu cha kukusaidia ujue maisha yako. Unayashape namna gani, unafanikiwaje, unaendeleaje, unainukaje, unatoboaje. Paulo akasema nami natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Rafiki, Mungu hana upendeleo. Nenda leba ukaangalia watoto wote wanaozaliwa, hakuna anayetoka ameshika dola au shilingi ya Kenya au shilingi ya Tanzania. Wote wanatoka uchi na wanakuja hapa wanaishi maisha. Wengine wanajenga, wengine wanamiliki. Rafiki, na wewe utamiliki, na wewe utamiliki, na wewe utajenga, na wewe utainuka. Sema amen. Aliyekuumba amekupa kitabu. Oh, Manufacturer's Handbook. Unasoma, unaangalia, Bwana ninatoboaje? Hatuzungumzi habari ya bahati, kuna maelekezo ya mtengenezaji. Sio mambo ya bahati. Wengine wameumbiwa hivi, wengine wameandikiwa hivi. Nami natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa kila mtu amchaye yeye hukubaliwa na yeye. Kila mtu amchaye yeye hukubaliwa na yeye. Sema amen. Hana upendeleo, ameweka sheria zake wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatubembeleza mahala pengine. Anasema tafakarini njia zenu. Tafakarini njia zenu. Mmepanda vingi, mmevuna kidogo. Mmepata mshahara mkatia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Tafakarini njia zenu. Mara pengine anabembeleza, anasema basi nijaribuni kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ni Baba ana mausia yake yanaitwa logos, hayabadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Daudi anasema ndio kutafakari kwangu. Halafu anasema kwa midomo yangu nilitangaza hukumu zako. Alikuwa analitamka, analitafakari, analifurahia. Anasema akianza kutafakari neno, anasema kinywani mwangu ni tamu kuliko asali. Biblia inasema neno ni tamu. Ukimwona mtu anaboreka na chakula kitamu, maana yake nini? Mgonjwa, si ndio? Wewe bwana wewe, tunakupa chips mayai. Hapana. Tuna chips mayai. Dunia nzima niwaambie bwana, chips sijui zikoje mpaka Ulaya. Hazina cha mzungu wala Mwafrika. Kila mtu anapenda chips. Sasa hii ni chips. Ai.
Tunasema mgonjwa. Huyu mgonjwa kabisa. Watu wanasema watapeana habari, yani hata chips zimemshinda. Watapeleka habari kwamba hata chips zimemshinda. Sasa neno ni tamu kuliko asali kinywani mwangu. Oh, haleluya. Kwa hiyo kama ulienjoy, maana yake mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Hebu sema neno ni tamu kinywani mwangu kuliko asali. Ninapolipata neno ni kama nimepata mali mengi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno ndilo ambalo lilituokoa. Usisahau. Yakobo 1 mstari wa 18. Biblia inasema Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Tulizaliwa mara ya pili kwa neno, kwa logos. Kama una app nzuri inayokupa na maneno ya Kiyunani, Kiyunani kilichoko pale ni logos. Tulizaliwa mara ya pili kwa logos. Alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hili neno linadumu hata milele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yeah, hahitaji kujaribiwa. Useme kwamba tunalipima hili neno, lilishapimwa mara saba, umeambiwa. Usianze kupima neno la Mungu, lilishajaribiwa mara saba. Halihitaji majaribio mengine kwa mwanadamu. Kazi yako tu wewe ni kubadilisha maisha yako yawe sawa na neno. Basi. Hallelujah. Hallelujah. Are you happy? Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Rhema ni nini? Hallelujah. Rhema ni ufunuo wa neno la Mungu ambalo mtu anapewa na Mungu, ni kwa ajili yake. Ni ufunuo maalum kwa ajili ya mtu maalum, kwa wakati maalum, kwa kusudi maalum. Tena suala la wakati ni la muhimu sana. Ni ufunuo maalum kwa mtu maalum. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu logos unapoisoma humo kuna amri, kuna maagizo, kuna shuhuda, kuna masimulizi, kuna Bible narrations nyingi, masimulizi mbalimbali ya neno la Mungu yamo kwenye maandiko matakatifu. Mengine ukiangalia unaona kuna kitu cha kipekee kilifanyika kwa mtu huyu, kilikuwa ni maalum kwa ajili yake. Usiige tu moja kwa moja na kwenda kukifanya hicho kitu. Kuna masimulizi mawili ambayo yanasikitisha. Moja lilitokea kule Korea. Mto ulikuwa umejaa maji. Wakristo wakasema, walokole hao wana maombi, wakasema hivi tunasumbuka na nini? Eti daraja limeharibika. Hatuhitaji daraja wala mtumbwi. Imeandikwa ya kwamba Yesu alitembea juu ya maji na Petro alitembea Juu ya maji. Lazima tuwe na imani. Hapana woga, tuwe na imani. Wakatiana moyo namna hii. Wakaenda pale kwenye ukingo wa mto. Wakahesabiana 1, 2, 3, wakaruka. Wakapelekwa na mto, wakafa wote. Ilikuwa ni habari mbaya sana na ya aibu sana na ya huzuni sana kwa kanisa. Watu waliongea walioyaongea. Wakasema tushawaambia. Unajua ile nchi imegawanyika. Kuna Wakristo wengi kweli, ndio kuna kanisa kubwa kuliko yote duniani, lakini bado Wabudha ni wengi. Hawa wa Confucian nao ni wengi wako hapo. Wakasema tushawaambia hamna Mungu. Alikuwa wapi Mungu wenu? Watu wake hao wameondoka. Wakristo nao wakakwazika, wakasema jameni, mbona walichukua kila hatua ya imani? Kwa nini walizama? Na nyingine ilitokea Afrika ya Magharibi huko. Wapendwa walikuwa wanasafiri, wakaona mtumbwi unawachelewesha. Wakasema futaro, kwa nini tunapoteza muda? Tushuke tutimue mbio twende. Wakahesabiana na wao 1, 2, wakaruka na wamama na watoto, watu wakapoteza maisha yao. Wakasema jameni, wale wa Afrika walikuwa wamejaribu imani. Katika neno la Mungu lazima ujue kuna logos na kuna rhema. Kuna kitu ambacho kilikuwa ni maalum kwa ajili ya mtu maalum kwa wakati maalum. Unafahamu muujiza wa Simoni Petro alivovua samaki wale wengi. Baada ya Yesu kutumia chombo chake akamwambia tupa nyavu zako kilindini ukavue samaki. Luka 5 mstari wa 5. Biblia inasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa rehema yako itazishusha nyavu. Hiyo nayo ukiangalia sio logos, ni rhema. Sasa wewe usiseme Petro alivua mchana na mimi acha nikavue dagaa mchana nitapata kama Petro. Ilikuwa ni neno maalum kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya wakati ule. Lakini nikwambie kitu, logos pia huwa inaweza kubadilishwa na kuwa rhema. Unaomba halafu Mungu anakupa mstari. Inawezekana Mungu akakupa mstari huu wa Petro. Saa hiyo sasa imekuwa ni rhema. Imekuwa ni rhema, sio kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, ni kwa sababu Mungu amesema na wewe katika huo mstari. Sasa imekuwa ni neno maalum kwa ajili yako. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Logos inapokuja kama rhema lazima itatokea. Hakuna neno lisilowezekana. Hakuna neno lisilowezekana. Neno la Mungu linapokuja linakuja na power. Angalia Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Injili ya Yohana 6:63. Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni rhema, tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni rhema, haikuwa ni logos. Asema maneno hayo niliyowaambia ni rhema, tena ni uzima. Asema roho ndiyo itiayo uzima. Roho Mtakatifu anaweza akachukua andiko la Agano la Kale akalitia uzima kwako, likaja kwako kama spirit inayoleta neema ya hilo jambo, ukajikuta inakwenda sawa. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa roho.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Roho Mtakatifu anaweza akahuisha logos ikawa rhema. Andiko linaua. Nyie watu mnafahamu kuna yule nabii naye alikuwa anasoma maandiko yake akizungumza sijui kwamba mtu achukue hausigeli wake. Msikie huyu jamaa. Sasa alikuwa anasoma maandiko lakini. Kwa hiyo usichukue Bible story moja ukasema umegundua jambo fulani. No. Lazima Roho Mtakatifu alihuishe lile neno kwako, liwe sasa ni rhema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rhema kwa sasa inaweza ikawa Mungu akasema na wewe mstari fulani au akasema tu neno fulani kwako. Fanyia kazi. Lakini useme tu kwa sababu ilitokea kwa fulani. Hata wakati ule ule wa Yesu.